Ubabaishaji wa kuuza viwanja mara mbili bwana mkubwa anao. Mimi kishanifanyia mwenyewe, kishanifanyia. Na kwa mdomo wake mwisho kauli alisema usiende kumwambia mkuu wa mkoa, isifike huko. Abishe mwenyewe wapo.
Nalikataa mheshimiwa swala hilo. Nimemtoa kwenye maji nimemweka juu. Nimemtoa ndani ya
Baadhi ya wananchi kutoka shehia ya Mwakaje na shehia ya Mbuzini wamekuwa hawana amani kutokana na mtu mmoja ambaye amekuwa akiuza viwanja zaidi ya mara moja kwa watu, tena viwanja sio vya kwake, ni heka za watu wengine. Mzozo ulitokea katika eneo hilo baada ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud na ujumbe wake walipofanya ziara na kukuta malalamiko kwa baadhi ya wananchi, ndipo alipokutana na Bwana Ali Alfani Salum maarufu Ali Mchawi, ambaye amekuwa akiwakosesha amani wakazi wa maeneo hayo kwa kuuza viwanja, lakini pia ni mtu ambaye anaogopewa na watu kwa ubabe wake. Katika eneo hilo walikuwepo watu wawili, ambapo mmoja alitishiwa kuhamishwa kwa nguvu na mwingine ambaye ni dereva wa mkuu wa mkoa Abdallah Ali, naye alikutana na majanga ya kiwanja chake kuuziwa mtu mwingine mara baada ya kukinunua kwa Ali Mchawi.
Aliniuzia kiwanja we mara ya kwanza, halafu akakiuza tena mara ya pili.
Hicho hicho.
Hicho hicho. Na kama uongo athibitishe hapo hapo.
Eneo gani? Hapo hapo.
Mimi sikuona kuja kuona kiwanja changu nyumba kozi 6 ishafika, nikamtafuta huyo. Mbona kiwanja changu mzee umekiuza? Akaambia sijui manake, kanzungusha kusema lo kweli. Nikamfuata Mheshimiwa Masudi Abdurrahman Masudi, nikaenda naye, nikamwambia kuna sehemu nimenunua kiwanja sehemu fulani, lakini nimekwenda kishajengwa. Akanambia twende, kakuuzia na Ali Mchawi, akanambia twende. Kufika kweli akanambia kweli hichi kishajengwa, lakini nakupa chengine hichi hapa. Na hicho chengine sina uhakika kama kimeuzwa kishauzwa au vipi, kwa sababu mimi mnyonge, nimekipiga foundation nusu tu na sijapita kweli, sijui mwaka ngapi sijapita sasa, sijui miezi mingapi, sijui kama kipo hakipo.
Nimewekwa toka 93.
Mwaka 93. Umewekwa na nani?
Nimewekwa na watoto wa Birabia ambao ni nani huyu Mahiri Muhsin Badal
Ndio ambayo amekuweka.
ndio ambaye aliniweka.
Aha. Baada ya hapo
Baada ya hapo mwaka 2016 alikuja huyu Sheikh Ali akanivamia.
kakuvamia kivipi?
Akanivamia kukatakata miti na vile vile niliwataarifu wenyewe na walikuja. Wakati huo Sheha Hamisi Mzee. Na kulipofika kule kwa mkuu wa wilaya akasema kwamba mimi mpaka sasa hivi hapa mimi ni dalali tu, na karatasi, na akaandika kwamba mkuu wa wilaya alikuwa mwenyeusi na kushitisha shughuli zake zote, lakini mtu akawa bado anaendelea tu na shughuli zake mpaka akafika pale chini ya nyumba akanivamia na kutaka sasa hivi kunihamisha kabisa katika ile eneo, kwamba yeye tayari kishashinda mahakamani anakabidhiwa shamba.
Mambo yalikuwa hivi baada ya Ali Mchawi kufika katika eneo la tukio.
Wewe uliuziwa kipande cha shamba,
Sawa sawa sahihi.
na ulivyouziwa kipande cha shamba ukalima, ndo kilimo chako, miti yako ndo hii.
Kuna baadhi vilikuwa momomo, ilikuwa tayari kashauza mwenyewe sehemu zingine.
Sijafahamu.
Mlikuwa mna sehemu zingine kashaziuza.
Kwa hiyo kauza mara mbili, kawauzia wengine alafu kakuuzia na wewe.
Sikili. Ehe, wengine walikuwa kilichobakia ndio kaniuzia.
Kwa hiyo kipande hicho ndo uliuziwa wewe.
Kipande hichi hapa kule
Una vielelezo?
navyo lakini sijana hapa.
Hebu kamanda nipe polisi atoke naye huyu, wakachukue vielelezo anavyovisema. We kila unachokijua kielelezo, pamoja na hiyo ya mahakama iliyokupa, kachukue hapo kwako, utatuletea sasa hivi.
Cha hapa.
Baada ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi kupitia vielelezo mbalimbali vya Bwana Ali Mchawi, alivikabidhi kwa wahusika ili wafanyie uchunguzi ili kubaini ukweli, lakini pia Ayubu alimalizia kwa kusema haya.
Kwa ziara yetu ilikuwa ni kwenda kwenye eneo la mama yetu Mama Teresa, ambaye alikuwa na malalamiko kupitia wawakilishi wake, na malalamiko yake hasa yalikuwa yanagusa kuhusu eka yake kupitishiwa barabara katikati. Wote tumekwenda na tumeona hilo jambo kweli limetendeka. Maelekezo kuhusiana na hiyo eka tayari nimeshayatoa. Lakini sambamba na hilo kuna mwananchi akawa amelalamika pale pembeni ambaye anaitwa bwana nani yule mzee ambaye anaishi pale, anaitwa Doto. Alicholalamika naye anapata bugdha kutoka kwa bwana Ali Mchawi kwa sababu ya lile eneo. Lile eneo ambalo anaishi Doto Na maeneo yanayopakana na pale kimipaka, lile eneo liko kwenye shehia ya Mwakaje. Lakini kama mlivyosikia, hata driver wangu alieleza kuwa na yeye ameuziwa kwenye eneo lile na bwana Ali Mchawi, lakini karatasi alionayo iliyogongwa muhuri na sheha au ya shehia imegongwa kutoka shehia ya Mbuzini. Na hilo sheha mwenyewe wa Mwakaje ameeleza. Na ameeleza nini? Ameeleza kuwa kinachotokea pale, kwa sababu wao hawako tayari kushiriki kwenye kuuza maeneo ya serikali, diwani wa wadi ya Mbuzini, ndiyo Mbuzini hapa eh? Inasemekana, sili sina hakika, inasemekana naye anatajwa kuwa anashiriki kwenye matukio haya. Kwa msingi huo sasa nimeelekeza yafuatayo, kwa sababu nimemhoji sheha wangu kwa nini muhuri wake unatumika kufanya hivyo. Amenieleza kuwa hajagonga muhuri hata karatasi moja ya kuuzwa eneo lile, ndivyo sheha? Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu tayari nilikuwa nazo taarifa ambazo sijazithibitisha, inasemekana kuwa nyumbani kwa sheha, kwa diwani wa Mbuzini kuna muhuri wa serikali wa shehia ya Mbuzini. Nimewaagiza jeshi la polisi wakafanye searching mara moja, tujiridhishe. Tukibaini taratibu za kawaida za kumiliki nyaraka za serikali kinyume na sheria zichukuliwe kwa diwani husika. Lakini la pili, kulikuwa kuna mwananchi mwingine anaitwa Birukia, naye ana heka ambayo iko maeneo takriban ya kule kule tulikotoka, lakini kwa maelezo ya awali hakufikiki na gari, ndio maana nimelazimika kusimama hapa. Sasa kwa sababu hakufikiki na gari, na huyo mama amepewa heka ambayo amerithi kutoka kwa mume wake, lakini nayo hiyo heka pia ndugu yetu huyu bwana Ali Mchawi alishaanza kuiuza viwanja. Kwa hiyo hapa napo na mambo mawili. La kwanza, viwanja vyote vilivyouzwa kwenye hiyo heka ya mama huyo Birukia vinasitishwa na visiendelee, hao waliouziwa wasiendelee na shughuli yoyote, na Birukia aendelee na kulima kwa utaratibu wa kawaida. La pili, ninafuta maelekezo ya mkuu wa wilaya. Sina maana huyu niliye naye hapa pembeni yangu. Ninafuta maelekezo ya mkuu wa wilaya ya kwamba hiyo eka igawiwe nusu kwa nusu. Nusu achukue Ali Mchawi aendelee kuuza viwanja, nusu aendelee kutumia Birukia. Maelekezo hayo nikiwa mkuu wa mkoa ninayafuta, na yatabaki hivyo mpaka kuwe na maelekezo mengine ya serikali au mamlaka husika kuhusiana na jambo hilo. Lakini kwa sasa heka iendelee kubaki kwa matumizi ya kilimo kama ni heka. Viwanja vilivyokuwa vimeuzwa, waliouziwa wamfate Ali Mchawi akawalipe hela zao, lakini ile heka yetu ya serikali inaendelea kubaki kama ilivyo. Hayo nimeona niyamalizie hapa. Baada ya hapo, maagizo mengine ya jeshi la polisi yaendelee kwa utaratibu kama nilivyotoa kwa Ali Mchawi na huko kwa diwani kama nilivyosema.
Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.